Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Rashida Wanjara wanasema jiji bila Wanjara itakuwa sio jiji kweli. Uko poa?
Niko poa tu.
Shwari.
Sana tu.
Safi. Nakumbuka kwenye birthday yako ambayo ilifanyika pale Namanga, Irene Uwoya ni miongoni mwa watu ambao walifika kwa kusupport na maneno yalikuwa mengi sana yakiwa haiwezi kuja Irene Uwoya alifanya alifika pale na leo umekuja kumsupport hapa. Tuzungumzie kwako wewe siku ya leo kwa Irene Uwoya ina maana gani kwako?
Mimi kiukweli kwa mtu yoyote tu siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana, na ukizingatia mimi kama mimi pia ni mtu wa karibu tu na Irene. Unajua kuna watu wengine mna ukaribu lakini sio watu kutaka ile kuji selfie hadi kila mtu akakuona nini. Kiukweli mtu wangu wa karibu, na kwa siku yake kama hii ya leo muhimu lazima mimi niwepo.
Okay.
Hata kama angekuwa hajanialika lazima ningekuja.
Okay, sawa. Hivi ni story gani ambazo ukizisikia kutoka kwa Irene watu wanazungumzia unafikiri kabisa hizi story sio za kweli kama watu wanajaribu tu kumpakazia?
Unajua binadamu talk is cheap. Kuongea huwezi kuwazuia watu kuongea, lakini mwisho wa siku Irene atabakia kuwa Irene. Yeah, kumuongelea tu lazima kuongelea. Hata mimi mwenyewe pia wananiongelea, ni vitu tu vya kuongelewa, yeah.
Okay. Okay, sawa. Miongoni mwa story ambazo pengine watu wengi wanazo kuhusu Irene, bwana Irene ni mtu ambaye anaonekana na kiko fulani kiwasifa, umejaa sana wasifa. Do you think Irene ana wasifa kama watu ambao wanadhania kama mshikaji wako?
Wasfa of course anao. Irene sasa hivi next level matawi kama unavyomuona. Kwa hiyo lakini Irene ni mtu fulani ambaye sio ambavyo hivyo wanavyomfikiria, yani sio mtu wa majivuno yani. Yaani hicho Irene ndio yuko hivyo. Mimi namjua kwa sababu siku nyingi sana.
Okay.
Yaani Irene sio mtu wa kupenda kujimwambafai. Lakini labda kutokana na the way watu wanavyoona zile mienendo yake wanaweza wakamchukulia kivingine, lakini ni mtu ambaye yuko mtu poa tu, hana mambo kama hayo yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi nataka tuswitch kidogo tuame kwa Irene sasa. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unasupport muziki mzuri kibongo bongo, and of course ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kumsupport Ali. Nakumbuka kuna video moja Ali alikuja kwenu kushoot, and of course tuliona picha ya Harmonize pamoja na Ali Kiba ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Tuzungumzie ile picha ya Rashida Wanjara, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasupport muziki. Kuna maneno mengi ambayo amesemwa akizingatia ni mtu ambaye karibu na Diamond kwamba ile picha imetrend kuliko nyimbo ya Diamond. Ikitokea comment kama hizo watu wanasema kama hivyo, una neno gani la kuwajibu?
Sina la kuwajibu kwa sababu mwisho wa siku wao ndo wanakuwa wametoa comments na wao ndo wanakuwa wameongea. Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea mtu maneno yake. Yaani labda uniulize mimi kama mimi, lakini kwa watu kuongea, wache waongee.
Okay.
Yaani ndo binadamu ndio tulivyo. Mwingine unaweza ukaongea hivi, mwingine akaongea hivi. Huwezi kumzuia binadamu asiongee. Yeah, lakini mwisho wa siku wale wote ni wasanii, kama wamepiga picha pamoja ni fresh, hamna noma yani.
Okay.
Yeah.
Okay, pengine mashabiki labda labda team WCB kuna ile negative comment na kila mtu kufikiria kivyake. Labda pengine kuna mashabiki labda anaweza wakaandika kwamba itakuwa labda muungana kwa ajili ya kumshusha mtu fulani. Do you think hizo comment zipo? Kwa upande wako wewe kama Rashida, mzoefu na umekuwa karibu na wasanii, unafikiri hizo comment za mashabiki ambao wanadai hivyo zina ukweli ndani yake kwamba kweli wasanii wanaweza kuungana kumshusha msanii mmoja?
Kumshusha aliye juu sio kweli. Aliye juu atabakia kuwa juu. Yeah, hayo ni maneno tu yani ambayo ya kimashabiki na huwezi kuzuia. Lakini swala la kumshusha mtu aliyekuwa juu sio kweli. Namba moja atabakia kuwa namba moja. Mwisho wa siku zitabakia picha na mwisho wa siku kila mtu ataendelea na timu yake hivyo yani.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Wakati unaona ile picha inasambaa katika mitandao ya kijamii, ulikuwa una feel nini labda?
Mimi nimefurahi, nimeona kwa sababu wote ni wasanii na wamekutana, wameamua kupiga picha pamoja, ni ishara ya upendo. Iko vizuri yani kwa upande wangu.
Okay.
Haijakaa vibaya, yeah.
Sawa, ungetamani kumwona Diamond naye akiongezeka katika picha moja Alikiba, Harmonize na Diamond?
Inapendeza. Na wao pia sijajua, labda wanaweza wakakutana wakapiga pia, haina mbaya yani.
Okay.
Wanaweza siku moja na wao wakakutana wakapiga picha pamoja, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, sawa.
Yes. Shida watu ambao muonekana ukisupport sana muziki mzuri, lakini moja kati ya watu ambao unasupport kwa namna fulani ama vipi? Ngoma ya Diamond ambayo ameitoa unachezaje? Wewe ukiambiwa uzungumzie unaizungumzia vipi?
Ngoma si unaisikia kwanza, ngoma inachezeka, ngoma ya kubang, una bang sehemu yoyote. Yeah, ngoma iko poa kwa upande wangu yani.
Kuna watu wanasema kwamba ngoma imepwaya, yani ngoma isikiliziki na nini, wameshazoea muziki wa aina hiyo ambao Diamond anatoa.
Watakuwa wamepoa wao, lakini ngoma haijapoa, ngoma yani iko bulbul. Watu wa mjini tunakwambia ngoma iko damsh.
Yani tuna damshi tu.
Kwa siku ya leo ukiambiwa mzungumzie rafiki yako karibu kabisa ambaye ni Irene Uwoya kwa dakika moja, utamzungumziaje?
Mimi nampenda sana, sina maneno mengi kwa sababu Irene ni mtu wa watu, ana mapenzi na kila mtu, ila mimi nampenda sana na namtakia kila la heri katika siku yake ya kuzaliwa.
Kuna kitu kwenye maisha yako unatamani labda aongeze, labda kwenye maisha yake kitu gani aongeze?
Aishi tu, aendelee kuishi kwa upendo kama anavyoishi na watu hivyo tu, kwa sababu najua ni mtu mwenye upendo. Mimi naomba azidi kuendeleza upendo tu yani. Ni hicho tu yani.
Okay bana, Rashida, sisi tunakushukuru kwa muda wako. Sema umependeza sana. Si kamera zingekuvuta sikuonyeshe.
Mimi si kawaida yangu jamani.
Shida zako eh?
Najua kwenye siku zangu za vijiola najua naenda vipi. Najua huku nimekuja, huku tuko kidimbwi ujue.
Eh.
Lazima mtu uchachuke kama hivi. Hivyo yani.
Okay bana, sisi tunashukuru kwa muda wako Rashida.
Asanteni. Ni maneno tu yani ambayo ya kimashabiki na huwezi kuzuia. Lakini swala la kumshusha mtu aliyekuwa juu sio kweli. Namba moja itabakia kuwa namba moja. Mwisho wa siku zitabakia picha na mwisho wa siku kila mtu ataendelea na timu yake hivyo yani.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Wakati unaona ile picha inasambaa katika mitandao ya kijamii, ulikuwa una feel nini labda?
Mimi nimefurahi, nimeona kwa sababu wote ni wasanii na wamekutana, wameamua kupiga picha pamoja, ni ishara ya upendo. Iko vizuri yani kwa upande wangu.
Okay.
Haijakaa vibaya ya.
Sawa, ungetamani kumwona Diamond naye akiongezeka katika picha moja Alikiba, Harmonize na Diamond?
Inapendeza. Na wao pia sijajua, labda wanaweza wakakutana wakapiga pia, haina mbaya yani.
Okay.
Wanaweza siku moja na wao wakakutana wakapiga picha pamoja, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Yes. Rashida, watu ambao umeonekana ukisupport sana muziki mzuri, lakini moja kati ya watu ambao unasupport kwa namna fulani ama vipi? Ngoma ya Diamond ambayo ameitoa unachezaje? Wewe ukiambiwa uzungumzie unaizungumzia vipi?
Ngoma si unaisikia kwanza, ngoma inachezeka, ngoma ya kubang, una bang sehemu yoyote. Yeah, ngoma iko poa kwa upande wangu yani.
Kuna watu wanasema kwamba ngoma imepwaya, yani ngoma isikiliziki na nini, wameshazoea muziki wa aina hiyo ambao Diamond anatoa.
Watakuwa wamepoa wao, lakini ngoma haijapoa, ngoma yani iko bulbul. Watu wa mjini tunakwambia ngoma iko damsh. Yani tuna damshi tu.
Kwa siku ya leo ukiambiwa mzungumzie rafiki yako karibu kabisa ambaye ni Irene Uwoya kwa dakika moja, utamzungumziaje?
Mimi nampenda sana, sina maneno mengi kwa sababu Irene ni mtu wa watu, ana mapenzi na kila mtu, ila mimi nampenda sana na namtakia kila la heri katika siku yake ya kuzaliwa.
Kuna kitu kwenye maisha yako unatamani labda aongeze, labda kwenye maisha yake kitu gani aongeze?
Aishi tu, aendelee kuishi kwa upendo kama anavyoishi na watu hivyo tu, kwa sababu najua ni mtu mwenye upendo. Mimi naomba azidi kuendeleza upendo tu yani. Ni hicho tu yani.
Okay bana, Rashida, sisi tunakushukuru kwa muda wako. Sema umependeza sana. Si kamera zingekuvuta sikuonyeshe.
Mimi si kawaida yangu jamani.
Shida zako eh?
Najua kwenye siku zangu za vijiola najua naenda vipi. Najua huku nimekuja, huku tuko kidimbwi ujue.
Eh.
Lazima mtu uchachuke kama hivi. Hivyo yani.
Okay bana, sisi tunashukuru kwa muda wako Rashida.
Asanteni. Ni maneno tu yani ambayo ya kimashabiki na huwezi kuzuia. Lakini swala la kumshusha mtu aliyekuwa juu sio kweli. Namba moja itabakia kuwa namba moja. Mwisho wa siku zitabakia picha na mwisho wa siku kila mtu ataendelea na timu yake hivyo yani.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Wakati unaona ile picha inasambaa katika mitandao ya kijamii, ulikuwa una feel nini labda?
Mimi nimefurahi, nimeona kwa sababu wote ni wasanii na wamekutana, wameamua kupiga picha pamoja, ni ishara ya upendo. Iko vizuri yani kwa upande wangu.
Okay.
Haijakaa vibaya ya.
Sawa, ungetamani kumwona Diamond naye akiongezeka katika picha moja Alikiba, Harmonize na Diamond?
Inapendeza. Na wao pia sijajua, labda wanaweza wakakutana wakapiga pia, haina mbaya yani.
Okay.
Wanaweza siku moja na wao wakakutana wakapiga picha pamoja, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Yes. Rashida, watu ambao umeonekana ukisupport sana muziki mzuri, lakini moja kati ya watu ambao unasupport kwa namna fulani ama vipi? Ngoma ya Diamond ambayo ameitoa unachezaje? Wewe ukiambiwa uzungumzie unaizungumzia vipi?
Ngoma si unaisikia kwanza, ngoma inachezeka, ngoma ya kubang, una bang sehemu yoyote. Yeah, ngoma iko poa kwa upande wangu yani.
Kuna watu wanasema kwamba ngoma imepwaya, yani ngoma isikiliziki na nini, wameshazoea muziki wa aina hiyo ambao Diamond anatoa.
Watakuwa wamepoa wao, lakini ngoma haijapoa, ngoma yani.